Hujambo mpendwa mtazamaji wa Newsline TV, mimi ni wenu George Chacha. Wanasiasa hawana makosa hata kidogo. Viongozi walioteuliwa, waliochaguliwa hawana makosa hata kidogo. Poreni wanasiasa, MCAs kula, wabunge kuleni mpaka mtapike, na wala msikule kwa huruma, kula kwa sababu huu ni wakati wenu. Hamkupewa uongozi, mamlaka mlionayo hamkupewa bure, maana mlinunua. Kwa hivyo mko na haki zote za kula. Kuleni hadi Wakenya tusikie uchungu. Wakumeza wembe wameze wembe, wakumeza kujitia kitanzi wajitie kitanzi, lakini kuleni bila huruma, kuleni bila huruma. Kula wewe MCA pale ulipo, huu ni wakati wako, sababu 2027 haijulikani. Kuna uwezekano 2027 Wakenya watakuwa wamezinduka, watakuwa wameamka, watakuwa wamekasirika na wao wenyewe. They will have gotten angry with themselves. They will not be the same. And therefore I urge you, eat as much as you can, steal as much as you can. Don't have mercy. Do not pity us, because this might be your last time. Wakulaumu ni nani? Sio MCA, sio mbunge, sio seneta, sio yoyote yule. Wakulaumu ni mimi na wewe, sisi wapiga kura ndio watu wa kulaumu. Kwa sababu gani? Sababu tulikuuzia mamlaka na wewe uko na haki zote za kufanya lolote utakalo, maanake hukupewa bure. Ulitumia shilingi ngapi? Ulitumia hela ngapi? Milioni ngapi katika kampeni zako? Unayo haki ya kurudisha pesa hizo hadi pale sisi wa Kenya tutaamka na kurealize ya kwamba ni makosa makubwa sana tunapokuja kuweka kambi kwenye boma lako wakati unatafuta siasa, wakati unapotafuta kiti, kwa lengo la sisi kula kwako chakula mara tatu kwa siku, kwa lengo la sisi kutegemea school fees kutoka kwako, kwa lengo la sisi kutegemea mchango wa mazishi kutoka kwako. Hapo ndipo tunakosea, na ndio maana ninasema kwamba mkule bila huruma, msituhurumie hata kidogo. Kuleni vizuri, panguza mdomo, pinduka na muende zenu, sababu hamna deni yetu. Tuliwauzia kura zetu, tuliwauzia tukapiga kura kwamba wewe ni mtu wetu, wewe ni mtu wa kabila letu. Tukapiga kura kwa sababu ulikuja ukatuambia kwamba utatulipia hiki, utatulipia kile. Kwa hivyo kuleni wanasiasa, wanasiasa wa Kenya, kuleni. Hapa ndipo na hakika kama kuna mahali ambapo mtu anaweza akatajirika kwa urahisi ni katika kuingia katika uongozi wowote ule wa taifa la Kenya. Kwa hivyo wanasiasa, msione aibu, kula vizuri, tafuna minofu, mifupa tupia Wakenya, maana hawastahili chochote. Tuliuza haki zetu, tuliwauzia mashamba, tuliwauzia urithi wetu, hamkupata uongozi huo bure. Kwa hivyo kuleni hadi pale tutakasirika na sisi wenyewe. Mimi nikasirike na mimi, wewe ukasirike na wewe, na wengine na wengine na wengine, hadi Kenya itajaa watu waliokasirika milioni 60 na kitu, less the politicians. Maana wao hawana haja cha kukasirika, wana utajiri, wanayo mali ya kutamanika, mali ambayo watakula na watoto wao na wajukuu wao na vitukuu vyao. Kwa hivyo wanasiasa, mimi nawahimiza tu kula bila huruma, ndio njia peke yake ya kutuzindua, ndio njia peke ya kutufanya tukasirike, tukasirike na sisi wenyewe. Wacha sisi watu maskini, watu wanyonge, watu tulioko chini tukasirike. Yani, I want us to get angry with ourselves. It is not until that moment when we get angry with ourselves that we will awaken to the harsh reality that indeed the quality of leaders who we choose to election, who we give position of leadership, do have direct influence into our lives. Wanasiasa, kuleni bila huruma, kula vizuri, panguza mdomo. Sisi Wakenya tuliwauzia. Wewe Mkenya nakuuliza, je, mwaka wa 2022 ulipiga kura? Ulipiga kura kwa misingi gani?
Basi usiwe mtu wa kulalamika. Kama ulipiga kwa sababu ulipokea rushwa, ulipokea hongo, usilalamike. Kama ulipiga kura kwa sababu pengine mtoto wako alilipiwa karo na huyo mtu, usilalamike. Kama ulipiga kura kwa misingi ya kabila, usilalamike. Kama ulipiga kura kwa misingi ya upumbavu, usilalamike hata kidogo. Wacha watu wa kulalamika walalamike, lakini sio wewe, sababu wewe ndiye uliyeuza urithi wetu, wewe ndiye uliyeuza nchi yetu. Kwa hivyo ninapoongelea swala hili, mpendwa mtazamaji, wewe ambaye umejisajili kupiga kura mwaka wa 2027, itakapowadia utapiga kwa misingi gani? Hatua ya kwanza, hakikisha kwamba anayewania kiti usipokee chochote kutoka kwake, badala yake wacha yeye apokee pesa. Yaani ninatarajia, I'm hoping and expecting to see a whole new paradigm shift in the sense that for the first time in the history of Kenya during elections, sisi wapiga kura ndio tutakaochanga pesa na kumkabidhi yule mtu anayewania kiti ambaye tunayo imani naye kwamba ametosha kuwa kiongozi. Na hiyo hapo ndipo mwanzo, na tutakapofikia mahala hapo ni kumaanisha kwamba tutakuwa tumekasirika na sisi wenyewe. We will have gotten angry with ourselves. We will have risen out of our quagmire. We will have risen out of our stupidity and even our arrogance, foolishness. Come on, mpiga kura. 2027 hatutapokea pesa kutoka kwa waniaji, hatutaenda kwa boma za waniaji, hatutatafuta minofu vyakula kwa boma za waniaji. Badala yake waniaji watakuja kwetu, na sisi, mimi na wewe, tutawachangia pesa, kama ni shilingi 50, shilingi 100, shilingi 1,000, shilingi 5,000. Tutachanga pesa kwa ajili ya mtu ambaye tunamwelewa, mtu ambaye ameweza kutuconvince, ametuconvince, yani ameweza kutufanya nini ile, tunaweza sema kwamba okay fine, he has convinced us, ametushawishi, tumeona kwamba hakika anatosha. Tusikubali. Ya pili na kubwa zaidi, mwaka wa 2027 tutafuatilia campaign na wote watakaowania kiti, kwa wale ambao watakuwa wania kiti katika eneo lako, kama ni waaniaji, kama if you have 2, 3, 4, 5 aspirants, wote watano mtawaketisha katika meza kuu, na kisha mtawadadisi, mtawauliza maswali, watatoa manifesto zao, watatoa mapendekezo yao jinsi ambavyo wanataraji kututoa ng'ambo hii hadi ng'ambo ile, na kutokana na maswala ambayo ama jinsi watakavyojieleza, basi tutakuwa na sababu za kuchagua kiongozi A, kiongozi B au kiongozi D. Lakini isiwe kwa misingi ya kabila, isiwe kwa misingi ya umri, isiwe kwa misingi kwamba huyu ni mtu maskini na mkono mtupu haulambwi kwa sababu hana chochote cha kutupa sisi. Sisi ndio tutakaowapa na wala sio wao kutupa. Tutakapofanya hivyo, basi tutakuwa tumezinduka, basi tutakuwa tumebadilisha taswira halisi ya uongozi wa taifa la Kenya, kumaanisha kwamba hakutakuja wakati ambapo tutalalamika kwamba hela zetu zimevujwa, maendeleo yetu yametekwa, nchi yetu inaharibiwa, maana sisi ndio tutakuwa tumewatengeneza. In other words, let me finish by saying, let us brand our leaders. We should brand our MCAs, our MPs, our senators, and our governors. Let us be the ones who brand them. Let us own them. And we will only brand them, we will only own them if we stop receiving from them, because the hand that feeds you, you will always hold in awe. Otherwise, mpendwa mtazamaji, subscribe kwa hii channel. Tuzungumze, tushauriane, tujadiliane kama Wakenya. In the meantime, wacha waheshimiwa wakule, kwa sababu hawakupata uongozi huo bure. Wewe na mimi tuliwauzia, na kama hatukuwauzia tuliwapigia kwa sababu wao ni watu wa kabila letu. Otherwise, thank you. Tukutane tena katika makala mengine ya Newsline TV. Asante.